Mungu awabariki sana waimbaji kwa sababu ya kumtukuza Mungu na wanenaji ambao wametangulia kabla mimi. Basi nichukue nafasi hii niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Inapendeza kuwa hapa tena jioni hii ya kipekee, na ninafurahi kwa sababu ya nyinyi kuwa wavumilivu mpaka sasa. Majuma haya mawili, kila siku usiku, baridi na jua ni kali hapo chini, na umevumilia kulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Mgeukie jirani yako kwa niaba yangu, mshike mkono, mwambie Mungu akubariki. Asante na Mungu akubariki. Unajua hilo ni ombi fupi tu. Jibu la ombi hilo ni amina. Kwa hivyo wakati wote ukiambiwa Mungu akubariki usiseme asante, ni ombi, unasema amina jinsi ambavyo umetamkiwa. Baba, katika jina la Yesu, imekupendeza ya kwamba tena nami nisimame kwa zamu yangu kama ulivyowatumia watumishi wako katika zamu zao tofauti. Basi ninaomba unitumie kwa namna ambavyo itawafaa wapendwa hawa ambao wamevumilia kuisikia sauti yako mpaka sasa, wale wanaotusikia kutoka manyumbani mwao, wale wanaotusikia kutoka biasharani mwao. Jioni hii Yesu Kristo ukazungumze nasi sote katika ukimya wa sauti yako. Neno lako lije kwetu kwa nguvu ya ajabu. Roho yako Mtakatifu akalisimange katika mioyo yetu na akatushawishi kukufuata wewe uliye mwana kondoo wa Mungu unayezichukua dhambi za ulimwengu. Ninapokuinua sasa, tuvute kwako kwa kamba zako za upendo. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amina. Amen. Hiyo somo letu jioni hii ya kipekee, toka kwenye laini ya moto, ndilo swala ambalo tutaliangazia jioni hii ya kipekee. Unajua, mtu akitaka kugeuza nguo yake iwe dasta, hiyo nguo huwa baada ya kuivaa haioshi, na kama ataiosha itakuwa ni kwa sababu labda ajali, alisahau ya kwamba alipanga ya kwamba nguo hiyo iwe dasta. Au hapa mfukoni mwangu nina kitambaa. Hiki kitambaa ninakitumia hapa kufuta jasho, angalau kinatumika. Nikifika nyumbani maji na sabuni vitatumika na pasi itatumika kuinyoosha nikitaka kuitumia. Lakini kama hichi kitambaa sioni thamani ndani yake, basi sina haja nikitoka hapa nikioshe, nitumie maji na sabuni, nitumie stima kwa kuinyoosha kwa pasi. Nitatafuta jali hilo karibu hapa nirushe kitambaa, manake sina haja nayo tena. Kumaanisha wakati wowote mtu anapotumia maji na sabuni kuosha kitu, bado anatamani kwa hicho kitu. Nasema tena, wakati wowote mtu anapotumia maji yake na sabuni kuosha nguo, bado anaona thamani kwa hicho kitu. Najaribu kusema nini? Itakuwa vibaya kumwazia Yesu ya kwamba aliacha enzi na utukufu mbinguni, akaacha utajiri na akachagua umaskini, akaacha taji ya dhahabu akachagua taji ya miiba, akaacha mahali malaika wanamuinamia na kumsujudu, akaja kutemewa mate na kukejeliwa. Ati aliacha hayo yote aje amwage damu yake msalabani, ili mwisho apate watu atakaowaunguza katika moto. Haiwezekani kwamba Mungu alikuja kufanya hivyo ili apate watu atakaowaunguza katika moto, au kipenda apate watu watakaopotea, apate watu watakaoangamia. Sivyo, kama Yesu aliacha enzi na utukufu wa mbinguni ni kwa sababu anaiona thamani kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaiona thamani kwa wanadamu, na ndio maana Paulo anasema kwamba tulikombolewa kwa gharama, kwa thamani, kwa damu ya Yesu Kristo tulikombolewa. Na kwa sababu hiyo Yesu anapoacha enzi ya mbinguni kuja kututafuta ni kwa sababu anataka kila mmoja afikirie kuupata uzima wa milele.
Na Paulo barua hii Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4 na mstari wa 5. Soma tuende, Biblia inasemaje?
Kwanza 4 mstari wake ni wa pili.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4. Anza wa 3. Inasemaje wa 3?
Biblia inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Amina. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele ya Mungu Mwokozi wenu.
ambaye hutaka watu wote waokolewe.
Mungu huyu tunayemzungumzia anataka watu wote, watu wote waokolewe. Achia tu hapo. Yaani Mungu kama angeulizwa, Mungu kama angeweza, nimesema kauli hii naisisitiza tena jioni hii ya kipekee, angemchukua kila mmoja katika uso wa ulimwengu huu, amburute na kumwingiza na kumpatia uzima wa milele. Lakini je, unajua Mungu akifanya hivyo atakuwa hajadhihirisha upendo? Na utaelewa tukiendelea na somo la jioni hii ya kipekee. Kama Mungu atamchukua kila mtu aliyemwamini na asiyemwamini, aliyempokea na asiyempokea, kama Mungu atamchukua kila mtu na amlazimishie uzima wa milele, itakuwa sio Mungu wa upendo. Lakini kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa upendo, anasema anatamani watu wote, watu wote waokolewe, lakini sivyo itakavyokuwa. Maanake hata Yesu alisema Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, akizungumza kuhusu swala hili. Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, Yesu mwenyewe kwa kinywa chake akitambua kwamba anatamani watu wote waokolewe, lakini sivyo ilivyo hasa, akasema hivi, twende.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana mlango ni mpana na njia ni pana uwe iendayo upotevuni,
na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
wengi wanaingia kwa mlango wa kupotea. Wacha nikwambie, wengi wanachagua maswala ambayo yanakinzana na Mungu. Wengi wanachagua convenience, yani kuhakikisha ya kwamba hali inawafavor, inawapendelea. Hawataki dini ngumu, hawataki dini yenye masharti. Wanataka taji, lakini hawataki kubeba msalaba. Wanataka kula matunda ya mti wa uzima, lakini hawataki kuyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Wengi wanafuata njia iliyopana iendayo upotevuni. Hata kwenye misururu ya mkutano huu, baada ya Mungu kukufunza kweli nyingi za pekee, bado wengi wanachagua kupotea, bado wengi wanakubali sauti ya mzushi. Hata Mungu akakuelekeza akakwambia anakupenda, bado wewe unasema napenda pombe kushinda kumpenda Mungu anayenipenda. Anakupenda, bado unapenda uzinzi kushinda Mungu anayekupenda. Wengi wanachagua kupotea. Mstari wa 14 anasema bali,
Bali mlango ni mwembamba
kisha anasema mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
na njia imesonga iendayo uzimani,
Sawa,
nao waionao ni wachache.
wanaiona ni wachache, ni wachache ndio wanapenda kujitambua na kweli za Mungu. Nikwambie, katika historia ya Mungu kufanya kazi na watu wake, watu wengi hawajawahi kuwa upande ulio sawa. Ukisoma historia ya Biblia tutambua ya kwamba kila kizazi watu wengi walikuwa wanafuata upande ambao haukuwa sawa. Zamani za Nuhu, samahani, waliokuwa sawa safinani walikuwa wanane tu. Zamani za Lutu waliotolewa Sodoma walikuwa ni wanne, japo mmoja tu ndiye alikuwa mwenye haki. Zamani za wanafunzi walichaguliwa 12 tu, hata mmoja akaamua kwenda kando. Usifuate umati. Wengi leo wanafuata umati kufanya yale ambao wanafanya. Dini yao ni ya umati, dini yao ni ya tamaduni, dini yao ni kwamba tulipokezwa. Wengi wanafuata njia iliyo rahisi. Hatutaki kufuata kweli. Tumezoea madanganyo wa Kristo, tumezoea kutapeliwa wa Kristo, tumezoea kudanganywa Wakristo kiasi cha kwamba kweli ikisemwa bado mtu anavutiwa tu na uongo. Yaani mkutano ufanyike siku 14 bure, lakini bado mtu atatumia senti zake kununua maji yaliyoombewa, kitambaa cha makamasi kilichoombewa. Bado ataamini ya kwamba kitambaa kina nguvu zaidi ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bado ataamini ya kwamba maji yana nguvu zaidi ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bado ataamini ya kwamba siku ya kwanza ataamini kwamba ni Sabato, hata baada ya pesa kuahidiwa na hakuna mtu amekuja kuchukua. Wengi wanachagua njia iliyo hapana, samahani, wengi they are hellbound, hawataki kufuata kweli ambazo Mungu amezipeana yakini katika neno lake. Lakini Yesu anasema hivi, waraka wa pili wa Petero, waraka wa pili wa Petero. Sawa, Mungu amefanya kila awezalo ili kuhakikisha kwamba tuokolewe, samahani, ili kuhakikisha kwamba ametunusuru. Unajua, wakati mwingine anaposoma waraka wa pili wa Petero, huwa nikichokora chokora televisheni ya kwangu, nikiona masuala ambayo yanafanyika katika makanisa huwa nahisi kutokwa na machozi. Lakini bado hata baada ya kuelekeza watoto wa Mungu waaminifu, atachagua kwenda kugaragishwa mchangani ndani ya kanisa, kuachwa nusu uchi in the name ya kuombewa ndani ya kanisa, lakini hatachagua kufuata kweli ya neno la Mwenyezi Mungu. Atachagua pesa zake ziishie katika mfuko wa mchungaji ambaye anampoteza, lakini bado hatachagua kufuata kweli ya neno la Mwenyezi Mungu. Samahani kama leo naonekana kuwa mkali, moyo wangu unajaa maumivu wakati watoto wa Mungu wanapotezwa, watoto wa Mungu wanakoseshwa nafasi ya kujua kweli ya neno za Mungu. Inasikitisha sana wapenzi. Binti mmoja alikuwa anafanya kazi na mke wangu, mke wangu ni mwalimu. Alipotembelea mhubiri mmoja mashuhuri, sitamtaja jina, mnamtambua sana hapa Mombasa. Baada ya kushawishiwa kwamba ajenge madhabahu, yeye katika hiyo shule si mwalimu, ni subordinate staff. Huyo binti analipwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Akikula 10,000 anachukua 7,000 kila mwezi, 7 kila mwezi, kwa sababu mhubiri amemshawishi ya kwamba ukitoa, ukijenga madhabahu na sehemu kubwa, ndio mbaraka mkubwa pia unakuja. 7,000 anamwaga kila mwezi. Watoto hawana school fees, hawana chakula nyumbani, hali ni ngumu maisha, wanatembea na viraka katika suruali. Yeye amepeana pesa zote kwa mchungaji kanisani. Huyo naye ukimwambia Yesu anakupenda, anakuita bure, anaweza kukuombea bure, bado hakubali. Manake wengi wanachagua njia iliyo pana. Sasikia vile Yesu anavyosema. Waraka wa pili wa Petero anza 3, soma mstari wake wa 4. Anza mstari wa 4. Biblia inasemaje? Twende.
Inasema na kusema
Inasema, anza mstari wa 3, twende.
watatu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Aha. Sawa. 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 Na kusema sawa, endelea.
Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Sawa. Sawa, endelea. Endelea kusoma.
Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Sawa. Sawa.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Achia hapo mwanzo. Amina, Mungu akubariki. Kinachowafanya watu kukubali kupumbazwa kiasi hichi, kwa kipimo chao wanahisi vitu vinaendelea kawaida. It is business as usual. Kwa kipimo chao wanahisi kana kwamba wanasahau kwamba kuna wakati mmoja Mungu aliharibu ulimwengu huu kwa gharika. Wanasahau kwa wakati mmoja Mungu alishusha moto miji ya Sodoma na Gomora akaiangamiza. They are willfully ignorant. Hiyo ndio Biblia inasema, yani wamechagua kutojua. Lakini Biblia inasema hivi, mstari ule wa 7. Sasa kama Sahau hizo ambazo zimepita. Sikia kuhusu yetu. Biblia inasemaje? Twende.
Lakini mbingu za sasa
Lakini mbingu za sasa
na nchi zimewekwa akiba kwa moto,
na nchi zimewekwa akiba kwa moto,
kwa neno lilo hilo,
kwa neno lilo hilo,
zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu.
Soma kabisa. Aha. Achia hapo. Mbingu na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto wa milele kwa neno hilo hilo, haswa kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Sikiliza, kama uzima wa milele ni kweli, na naamini ni kweli, inamaanisha kifo cha milele pia ni kweli. Last week tuko katika group fulani na marafiki zangu fulani ambao tunafanya studies na wao. Mtu alituma link ya video YouTube. Kuna comedian mmoja ambaye alikuwa anachekesha watu, alafu anasema mimi siwezi kukubali kuwa Mkristo. Kwa sababu gani? Anasema yule Mungu ambaye number one analazimisha watu wamwamini, na usipomwamini anakuchoma, huyo Mungu simtaki. Hata mimi Robinson, huyo Mungu simtaki. Hata mimi Robinson, huyo Mungu simtaki. Maanake Mungu ambaye ninamwabudu, number one, sio Mungu anayekulazimisha ili kwamba umwabudu. Number two, sio Mungu ambao ukikataa kumwabudu anakuunguza. Mungu ninayemwabudu mimi ni Mungu ambaye namjua ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo. Sasa swali ni, kama ni upendo, mbona asitubebe sote kwa gunia moja, atuingize tu mbinguni? Kwa nini awachome wengine ambao wamekataa kumwamini? Ni hapo ndipo kizungumkuti sasa. Uko wapi upendo wa Mungu katika kuunguza watu? Uko wapi upendo wa Mungu kwa kuunguza watu ambao wamemkataa? Mbona awaunguze watu? Nataka nikuonyeshe upendo wa Mungu kwenye moto wa jehanamu. Natamani nikuonyeshe upendo wa Mungu katika maangamizi ya wenye dhambi, ya kwamba hata Mungu atakapowaangamiza wadhambi motoni itakuwa kwa sababu anawapenda, sio kwa sababu anawachukia, sio kwa sababu hawataki, sio kwa sababu hawajali, sio kwa sababu anawalazimisha kuamini, wala tupo hapa kukutishia. Wenye dhambi watakapoteketea hatimaye ni kwa sababu hata wao, sikiliza, Mungu anawapenda. Na akifanya tofauti na hilo, nisikilize, akifanya tofauti na hilo, huyo Mungu anawachukia. Waibrania 12 mstari wa 14, soma. Waibrania 12 mstari wake wa 14. Biblia inasemaje? Twende, inasema
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sawa.
na huo utakatifu
Vitu viwili anasema, tafuteni kwa bidii amani na watu wote, lakini pia tafuteni kwa bidii utakatifu. Vitu viwili, lazima bidii iwepo. Kwa nini? Maliza fungu, inasema
ambao hapana mtu atakayemuona Bwana
hapana mtu atakayemwona Bwana
asipokuwa nao.
asipokuwa nao. Yaani mtu yeyote ambaye hajajizoesha utakatifu, mtu yeyote ambaye hajajizoesha kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawezi kupatiwa fursa ya kumwona Mungu, hawezi kurithishwa uzima wa milele. Wacha niseme kwa lugha nyingine, Mungu atamtesa mdhambi kumwingiza katika uzima wa milele mtu ambaye alikuwa hajazoea kuwa na uhusiano na yeye.
Rudia.
Amesema niregelee na nitaregelea. Mungu atamtesa mdhambi ambaye alikuwa hana mazoea ya kuwa na uhusiano na yeye hapa duniani, kwa kumwingiza katika utakatifu wa milele atamtesa sana.
Now explain.
Wacha nivunje ili kwamba unielewe zaidi. Imagine mzinzi apatiwe nafasi mbinguni. Baba, imagine mzinzi, yeye amezoea jinsi Elda Akungu anafundisha, yeye amezoea kwamba akiona tu sketi lazima macho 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 macho, lazima afanye hivyo. Sasa hapa tu, alafu kama yuko na mwanamume mwenzake lazima amguse, amguse, amwambie umeona? Umeona hicho chombo venye Elda wanasema, umeona? Sasa imagine yupo mbinguni alafu anataka kumgusa malaika kumwambia hivyo.
Tamwambia hapa huwa tufanye hivyo. Atateseka. Atateseka. Mwongo ana nafasi mbinguni. Imagine msabasi ameona malaika mmoja amekuja na nguo ambayo imeraruka. Hakuna nguo za kuraruka mbinguni. Huo ni mfano tu. Katika ibada amekuja na nguo ambayo haijamachi vizuri, alafu anatafuta mtu mwingine. Leo umemwona fulani hajamachi vizuri. Hapa hatusengenyani. Atateswa. Sasa ili Mungu asimtese mdhambi, sikiliza, ili Mungu asimtese mdhambi, anamkwepesha kitu ambacho yeye hajataka maisha yake yote. He has never wanted to be with God. Hajawahi kutaka kuwa na Mungu, hajawahi kutaka mahali patakatifu, hajawahi kutaka marafiki watakatifu. Mungu atamtesa akimwingiza katika raha ya milele. Sasa ni upendo wa Mungu anapokuzuia usiurithi uzima wa milele kwa sababu sio mazoea yako. Sasa mbinguni tutaitunza Sabato na hujazoea kuitunza Sabato, si atakutesa sana Mungu? Atakutesa, manake kila Sabato tutakuwa tukienda mbele zake kumwabudu. Sasa mimi sitaki kutesa, wewe umechagua kwamba unataka kunikaidi, ili nikusaidie, ninakuepesha na kutesa. Mahali ambapo patakusaidia ni moto wa milele. Sikiliza, hata jehanamu ni dhihirisho la upendo wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana jioni hii nakwambia toka kwenye laini ya moto. Haya maisha ambayo umechagua, huo uchaguzi ambao unakuongoza ndio utatathmini hatima ya maisha yako. Sio Mungu anayebagua, sio Mungu anayechagua. Hayo maisha unayochagua leo, unapatiwa mwaliko wa ukombozi, njoo kwa Yesu, unakaidi. Unapatiwa mwaliko wa ukombozi, njoo uzishike amri, unakaidi. Unapatiwa mwaliko wa ukombozi, njoo achana na uzinzi, unakaidi. Ni uchaguzi wako utatathmini hatima ya maisha yako. Kwa sababu hatimaye Mungu ako na nafasi sehemu mbili. Ana uzima wa milele kwa watoto wake, lakini pia ana mauti ya milele kwa wale ambao wamemkataa. Na ndio maana kitabu kile cha Ufunuo 21 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema hivi: laini ya moto. Sikia laini ya moto mahali hivi, uangalie kama umesimama hapo ama umesimama mahali palipo salama. Kitabu cha Ufunuo 21 6 twende mpaka 8, inasemaje?
Akaniambia, imekwisha kuwa mimi ni Alfa na Omega,
Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, sawa, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu
Nitampa yeye mwenye kiu
ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Sawa, endelea kabisa.
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Mstari wa 8 soma.
Bali waoga
Bali waoga, number 1, twende.
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
Wasioamini, number 2. Wachukizao, number 3. Wauaji, number 4. Wazinzi, number 5. Wachawi, number 6. Hao waabuduo sanamu, number 7.
na waongo wote,
Na waongo wote, number 8.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Achia hapo, sikiliza. Wakati Yesu anakupatia mwaliko wa kuachana na dhambi, wa kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na una insist kusimama katika uongo, uongo ni laini ya moto. Uzinzi ni laini ya moto, uchawi ni laini ya moto, ulevi ni laini ya moto, ufitina ni laini ya moto, ibada ya sanamu ni laini ya moto, uvunjaji wa sheria za Mwenyezi Mungu ni laini ya moto. Mungu hataki kumwangamiza mwanadamu, lakini kwa sababu mwanadamu ameinsist kusimama kwenye laini ya moto, hana njia nyingine, hana njia nyingine. Nikupe mfano utanielewa. Ukienda bucha ununue nyama, samahani, najua mnakula soya. Ukienda bucha, nimeassume tu, lakini tukichunguza vizuri huenda mnene akabatiza watu wengi sana hapa. Ukienda bucha ununue nyama, una kiu ya kula nyama, ukaja nayo nyumbani ukaweka katika shelf yako ya jikoni, Alafu baada kama siku mbili ukaamua sasa uipike, lakini ukichukua ile nyama ukapata kuna chungu chungu wamejaa kwenye nyama. Chungu chungu, si mnajua chungu chungu kisha eh? Ukakung'uta, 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 lakini katokea vichungu chungu vingine viwili vimekataa kutoka. Wangapi watatupa nyama? Wangapi watatupa nyama? Nasema kufa dereva, kufa kondakta. Kwa sababu nilikuwa nataka nichome nyama, lakini chungu chungu amekwamia nyama, itabidi na yeye pia aishie wapi? Motoni. Sikiliza, Mungu hana tatizo na wewe. Mungu ana tatizo na dhambi. Mahali popote ambapo atapata dhambi atateketeza. Mahali popote ambapo Mungu atapata dhambi, sikia, atateketeza. Na ndio maana Yesu anakuita uje kwake, manake yeye ana damu ya kutosha ya kukusafi, uwe safi kweli kweli, kusipatikane dhambi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hivyo. Kwa hivyo Yesu anapokualika anakuepesha na moto wa milele, manake anywhere that sin will be found, God will consume with fire. Mahali popote, toka kwenye laini ya moto. Na hiyo ni practical. Unaona hizi nyaya za umeme hapa hivi, kuna umeme zinapita hapa, hazisumbui mtu. Hata hivi nimegusa, hazinisumbui. Lakini wewe jaribu kuwa na naked wire mahali, yeye alikuwa na njia yake, kisha weke kidole. Yeye alikuwa na safari zake mwenyewe. Kwa sababu umesimama katika njia yake, ni lazima apite na wewe. That's it. Kwa hivyo Yesu anapokualika, Yesu anapokuvutia, anapokuvuta kwake, na unapo insist kubaki katika dhambi, wewe mwenyewe unachagua kuangamia. Wewe mwenyewe unajitia kitanzi kwa mikono yako mwenyewe. Kumkataa Yesu ni sawasawa na kucommit suicide. Kumkataa Yesu ni sawasawa na kujitia kitanzi. Kumkataa Yesu ni sawasawa na kujikosesha uzima wa milele. Manake yeye anachokijua ni uzima peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moto wa jehanamu unadhihirisha upendo wa Yesu Kristo. Moto wa jehanamu unadhihirisha Mungu ambaye amepatia watu muda wa kumkubali, lakini wamekataa, wameinsist kwa maisha yao wenyewe. Hana njia nyingine ya kuokoa. Kilichobaki ni kwamba mahali kuna dhambi asafishe. Vipengele vitatu tambua kuhusu moto wa jehanamu kwa kupita tu hii, for your own information hii. Jambo la kwanza, moto wa jehanamu utafanyika hapa hapa duniani. By the way, hakuna mahali ambapo panaitwa jehanamu in the context ya hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mahali saizi wenye dhambi wanaungua. Hakuna wapenzi. Yaani jehanamu ni kama hapa, unajua hapa hizi 2 weeks mtu akitaka ku identify haraka haraka hapa, hata sema hata Mbuyuni, anasema naenda crusade hapa. Jina pamegeuzwa naenda crusade. Si kwa kuwa hapa panaitwa crusade, hapa ni Mbuyuni. Lakini for 2 weeks tumekuwa na crusade, anasema naenda crusade, mahali ambapo kuna hafla. Kwa hivyo jehanamu sio mahali, jehanamu ni hafla ambayo itafanyika hapa hapa duniani. Wewe Robinson unasema nini hivi? Ufunuo 20:7, twende. Ufunuo 20. Ufunuo 20, twende kwa upesi. Huo muda nao leo umekimbia kisawasawa.
Inasema, Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa, atoke kifungoni mwake, naye anatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
Inasemaje? Soma kabisa. Pembe nne za nini?
Za nchi.
Pembe nne za nini? Nchi. Sawa, endelea, twende.
Gogu na Magogu.
Endelea.
Kuwakusanya na kwa vita.
Sawa.
Ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Sawa.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Sawa.
Wakaizingira kambi ya watakatifu. Na mji huo uliopendwa.
Sawa.
Moto ukashuka kutoka mbinguni.
Moto ukashuka kutoka mbinguni.
Ukawala.
Ukawala. Achia hapo. Mji wa Yerusalemu unaposhuka na watakatifu, najua tutazungumzia kuhusu hilo.
Kuta zake ni kioo kiangavu, kumaanisha walio nje wanaona walio ndani. Sasa shetani amefufuliwa na majemedari zake wa vita, samahani, wamefufuliwa. Anaona walio ndani ni wachache, sisi ni wengi, wanaondoka kwenda kuvamia mji. Alafu Biblia inasema kwamba moto ukashuka kutoka kwa Mungu ukawala. Hiyo ndiyo jehanamu. Hiyo ndiyo jehanamu, wapenzi. Kwa hivyo hakuna mahali watu wanateketea saizi. Jehanamu ni event ambayo itafanyika mwisho wa dunia. Kama imeeleweka nisikie ukisema amina. Kwa hivyo hakuna mahali watu wanaungua saizi kunaitwa jehanamu. It is a one time event ambayo itafanyika na iishe. That brings me to my second point. Actually nimeshapeana mbili hapo. Number one, itafanyika mwisho wa dunia. Number two, nimesema kwamba itafanyika hapa hapa duniani. Jambo la mwisho, moto wa jehanamu hautawaka milele. Moto wa jehanamu hautawaka milele. Huyo Mungu atakuwa ni Mungu mkorofi ambaye siwezi kutaka kuwa wa kumwabudu. Imagine leo ushikwe na polisi kwa sababu ya kutovaa helmet, alafu ufungiwe, jaji akwambia kwamba kwa sababu ya kutovaa helmet tutakuchoma polepole kidole kimoja cha pili milele uungue kila siku. Atakuwa ni mwenye haki kweli huyo? Hapana. Moto wa jehanamu hautawaka milele. Biblia inaposema milele, sio muda, ni matokeo. Biblia inaposema kwamba milele sio muda wa kuungua, ni matokeo yake. Matokeo yake ni gani? Kitabu cha Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4, soma mstari wake wa kwanza alafu ruke mstari wa 3 kwa sababu ya muda wetu. Malaki sura ya 4, soma mstari wa kwanza alafu ruka mstari wa 3. Biblia inasemaje hapo? Twende.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja
Kwa maana angalieni, sawa, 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 watakuwa makapi. Siku ile inayokuja
itawateketeza, asema Bwana wa majeshi,
itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Sawa,
hata haitawaachia shina wala tawi.
haitawachia shina shetani, kianzo cha dhambi, tawi watoto wake haitawaacha. Verse 3 inasema
Nanyi mtawakanyaga waovu,
mtawakanyaga waovu.
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Amina. Watakuwa nini?
Majivu.
Watakuwa nini?
Majivu.
Majivu. Achia hapo kwa sababu ya muda. Watakuwa majivu. Sikia, wenye dhambi wataungua na waishe kabisa kabisa. Unajua, kama moto wa jehanamu utaungua milele, inamaanisha kwamba wenye dhambi pia watakuwa na uzima wa milele. Na Mungu hajaahidi uzima wa milele kwa wenye dhambi. Uzima wa milele ni kwa wenye haki tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moto wa jehanamu utaungua na uishe. Sikia, kama unapanga kuwa jehanamu, jua utageuka jivu. Kama unapanga. Lakini kwa sababu walio hapa hawapangi kuwa jehanamu, watakuwa ndani ya mji, watakanyaga majivu ya wale ambao watakuwa wameteketezwa. Mbona mmesema amina chache kana kama mnapanga kuwa jehanamu? Kwa hivyo vitu vitatu muhimu: jehanamu itafanyika mwisho wa dunia, jehanamu itafanyika hapa duniani, wenye dhambi watateketezwa na waishe. Hilo fundisha kwamba watu watateketea milele milele bila kuisha ni uzushi wa ibilisi mwovu shetani, na actually linalenga lile somo tu la jana, bado hali ya wafu ni ukora wa ibilisi mwovu shetani. Uzima wa milele umeahidiwa, samahani, wale tu ambao ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Wenye dhambi, shetani akiongoza, watateketezwa na waishe. Kwa hivyo kumchagua ibilisi mwovu shetani ni kuchagua kuangamizwa. Kumchagua Yesu ni kuchagua uzima wa milele. Unachagua nini usiku huu wa kipekee? Ni kipi ambacho unachagua? Kusimama kwenye laini ya moto ama kusimama katika laini ya uzima wa milele? What's your choice this particular evening? Ninapoelekea hatima, nataka unisomee sasa kitabu kile kizuri cha Petero wa pili. Turejee Petero wa pili sasa. Petero wa pili 3, nataka usome mstari wa 10, 11 alafu turejee mstari wa 9. 10:11 alafu turejee 9. Biblia inasemaje? Twende.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Siku ya Bwana itakuja kama mwizi.
Katika siku hiyo, mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
na viumbe vya asili vitaunguzwa
na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa,
na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Tulia kabla kusoma 11. Sikia, Biblia imesema jambo la kwanza, siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Unajua mwizi ana tabia mbili. Jambo la kwanza, akija hatangazi, anavamia tu. Hata na wezi wa siku hizi wengine wanatangaza mwizi, mwizi, yule mwizi ambao tunajua ana behave normally, atangazi. Lakini jambo la pili, mwizi akija kwako haji kukuoshea vyombo. Akija kwako habebi champali mzee. Akija kwako habebi pasi ambayo imeharibika. Mwizi akija anachukua vitu vya thamani. Halo, tuko pamoja bado eh? Mwizi akija hatangazi, namba 1. Lakini namba 2, mwizi akija anachukua vitu vya thamani. Sasa sikia, Yesu kuja kwake kunasemekana ni kama mwizi, because number 1, wakati na saa ya kuja kwake haitambulikani. Lakini cha kunifurahisha zaidi, Yesu anakuja kuchukua vitu vya thamani, na wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. You are precious. Usijiruhusu uteketezwe na moto, manake Yesu anakuja kuchukua vitu vya thamani alivyovikomboa kwa damu yake ya thamani, alivyovinunua kwa gharama kubwa, anakuja kuvichukua. Usiruhusu kuteketea, manake mbingu imewekwa akiba kufumuliwa. Verses 11 anasema hivi, kama Yesu anakuja kama mwizi na mbingu na nchi itateketezwa na kazi ya mwizi kwa ndani yake. Mstari wa 11 anasema hivi, basi
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa,
kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa,
imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mienendo mtakatifu
imetupasa sisi kuwa watu wa tabia gani na mwenendo mtakatifu na utauwa,
na utauwa, mkitazamia hata ije
tukitazamia hata ije
siku ile ya Mungu na kuhimiza.
Amina. Mungu akubariki. Achia hapo, kwa sababu Yesu anakuja muda usiojulikana, kwa sababu Yesu anakuja kuchukua vitu vilivyo thamani. Inapaswa tutafute daima utakatifu, tutafute kuyafanya mapenzi ya Mungu tu, tuyapeane maisha yetu kwake, tusiishi maisha ya dhambi tena. Kwa nini? Mstari wa 9 inasema hivi. Kwa nini hivyo? Msikie Mungu ambaye anampenda sasa. Kwa nini? Soma. Inasema,
Inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu,
Sawa, bali huvumilia kwenu,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
hataki mtu yeyote apotee,
bali wote wafikirie toba.
bali wote wafikirie toba. Mungu hataki upotee, toka kwenye laini hiyo ya moto. Mungu hataki uangamie, toka mahali umesimama sio salama. Hiyo ibada ya sanamu ni laini ya moto, toka. Hayo maisha ya uzinzi ni laini ya moto, hama. Hayo maisha ya uraibu wa dawa za kulevya, samahani, ni laini ya moto, toka. Huko uvunjaji wa sabato ya Mungu ni laini ya moto, toka. Yesu anataka akuokoe ili kwamba uwe mrithi wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwenye laini ya moto. Fungu letu la mwisho, wanakwaya wanapokuja, kitabu kile kizuri cha Ezekieli 33 mstari wa 11. Ezekieli kasemaje Mungu hapo? Soma twende.
Inasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu.
Aha. Sawa. Sawa. Anasema Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Tulia hapo. Unajua kwa nini Mungu hawezi kufurahia kufa kwa mtu mwovu? Mtu mwovu anapokufa, Mungu ameenda hasara na shetani amepata faida. Unajua Kama tuko vikundi viwili vya vita tunapigana, mtu akikufa upande wetu, sisi tumeenda hasara, lakini adui hajapata faida sana. Lakini mtu wa kwetu akitoka huku aende upande ule wa adui, tumepata hasara na adui amepata faida. Kwa hivyo mtu yoyote anapokufa katika dhambi, Mungu anasikia uchungu, kuna hasara kipekee anaenda. Lakini cha kuhuzunisha zaidi, shetani anapata faida, jeshi lake linaongezeka, wale ambao wataangamizwa na yeye wanaongezeka. Ndio maana Mungu anasema hafurahii mdhambi anapokufa. Endelea kusoma, maliza fungu kabisa.
Bali haghairi mtu mwovu
Mungu anataka mtu mwovu aghairi,
na kuiacha njia yake mbaya,
aiache njia yake mbaya, Akaishi.
akaishi.
Mungu anazungumza nasi watu wa Mbuyuni, gairini, yani badilikeni watu wa Mbuyuni,
Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya,
kaache njia hizo ambazo hazimpendezi Mungu. Anasema gairi, badilika kabisa, twende.
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Mungu anauliza, mbona mnataka kufa katika dhambi wakati ambapo amefanya kila tulichohitaji ili tuokolewe? Sikiliza, Mungu hataki yeyote apotee. Mungu hataki yeyote aangamie. Mungu hataki yeyote afe katika dhambi. Toka kwenye laini ya moto. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na huo uzima wa milele ndio Yesu anataka upate. Na sikiliza, unapeanwa bure, unapeanwa bure, bure kabisa. Pokea uzima huo wa milele, toka kwenye laini ya moto. Yesu anakupenda. Toka kwenye laini ya moto. Yesu hataki kukuangamiza. The last time I checked, Biblia ilisema ya kwamba moto wa jehanamu ulitayarishiwa shetani na malaika zake, sio wanadamu ambao Mungu aliwaumba, lakini wanadamu wataishia motoni kwa sababu wamechagua. Toka kwenye laini ya moto. Karibuni waimbaji. Waza hilo somo sasa wanapoimba. Wale ambao walikuwa hujakata kauli na unatamani kutumia kadi ambayo kwa mkononi mwako, unaweza kuitumia sasa hivi. Kama unatamani kutumia hiyo kadi ambayo umepatiwa, kama unataka kadi nyosha mkono. Kama unataka kadi na wewe ni mgeni umetembelea, nyosha mkono tukuletee. Ikiwa unahitaji kadi ya kufanya maamuzi, nyosha mkono tutakuletea. Nyosha mkono tu, nyosha mkono tutakuletea. Kama unahitaji kadi, nyosha mkono. Kama umekuja na mgeni na unatamani umchukulie kadi, nyosha mkono wako umpatie, umrai ni kwamba afanye uchaguzi huo. Kama unatamani kadi, nyosha mkono. Usijifungie nje, nimeona mkono pale. Nani alikuwa amenyosha mkono wake? Okay. Kama unahitaji kadi ya decision, nyosha mkono kabisa tu. Njoo hima, njoo hima, njoo hima. Amina. Njoo kwa Yesu. Njoo hima utapata amani. Marafiki zetu ambao wako pembezoni mwa viwanja, karibuni, Mungu anawapenda. Kama mnahitaji kadi tutawaletea hapo. Wale ambao wako pembezoni kwa kanda kule kwa giza, Mungu anawapenda kabisa. Kama mnahitaji kadi tutawaletea huku kando. Kama unahitaji tutakuletea kadi. Kwa nini sasa wote wanaosema Mungu nataka tuondoke kwenye laini ya moto, nataka tuondoke kwenye laini ya moto. Kama ni ombi lako, simama kwa ujasiri sasa. Simama kwa ujasiri wewe unayetaka kutoka kwenye laini ya moto, na ni kwamba upige hatua kusongea hapa karibu. Unayetoka kwenye laini ya moto, njoo sasa, sogea tu karibu sote. Hata mimi sitaki kuwa katika laini ya moto, nipo hapa tayari, nipo hapa tayari. Wewe pia njoo tu, kila mtu aje, kila mtu aje anayetaka kutoka kwenye laini ya moto, njoo kabisa kabisa sasa. Amina, maisha yetu kwa Yesu ni kamilifu. Neema yake bure tu, bure tu kwetu.
Na maisha yetu kwa Yesu ni kamilifu. Uzima wa milele upo bure tu, bure tu, bure tu. Usife katika dhambi. Siniombe wale ndugu zetu marafiki ambao walikuwa wamejitoa tena usiku wa leo, niombe msogee hapa mbele, na kama unatamani kujiunga na wao, ninawaita ili wakusaidie wewe kuja. Huwa ninawaita ili wakusaidie wewe kuja. Kwa hivyo kama ulikuwa umejitoa, njoo. Kama unataka kujitoa saa hizi, jiunge nao sasa, njoo jipendeze na wao, njoo. Wale wote ambao wanajitoa kwa sababu ya ubatizo siku ya Sabato, kuanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Tembea kwa mtiririko, tembea kwa ujasiri. Njoo, njoo kabisa, njoo kabisa, njoo kabisa. Amina, Mungu awabariki. Tembea kabisa uje. Wale wote ambao wanajitoa kwa ubatizo, njoo, njoo sasa, njoo, Yesu anakuita. Njoo kabisa na ujasiri, usiwe na wasiwasi. Njoo kabisa, tembea kabisa na ujasiri. Wewe ndio umesalia, wewe tu ndio umebaki tu, wewe tu, wewe tu. Wewe unajua hujabatizwa, hujampokea Yesu Kristo, nafasi yako. Toka kwenye laini ya moto, kubali Yesu. Wakimaliza kuimba tutaomba kwa sababu ya ufinyu wa muda. Njoo sasa. Njoo hima, wanasema waimbaji, njoo hima. Leta, leta uchafu wote na kosa kwa Yesu. Amina. Uzima bure, wokovu bure. Una uchaguzi wa kuchagua mahali utakuwa milele. Kama utachagua kuwa katika moto wa milele na matokeo ya milele ni sawa, lakini mimi nakurai kwa neema za Yesu Kristo, chagua urithi uzima wa milele. Tuinamishe vichwa sasa tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, asante kwa sababu ya kusemezana nasi. Asante kwa sababu ya kutuonyesha upendo wako mkuu. Na Mungu, tuliombalo usiku wa leo ni kwamba kwa neema yako tuondoe katika laini ya moto. Kama maisha yetu yalikuwa ni yale yanayovutia maangamizi, sasa kwa neema na nguvu yako ya ajabu ivutie uzima tu na uzima wa milele haswa. Yeyote ambaye amepiga hatua kuja hapa mbele, maisha yake yasibaki tena jinsi alivyokuwa Yesu Kristo. Ukatubadili kama ulivyombadili Paulo, ukatubadili kama ulivyombadili Zakayo. Tuwe watu ambaye ni candidates wa mbinguni wanaojiandaa kuwa warithi wa uzima wa milele. Lakini hawa ndugu na dada ambao wamepiga hatua zaidi, wanatamani kuanza maisha mapya kwa njia ya ubatizo, wapokee tena jioni hii ya kipekee. Nakili majina yao kwenye kitabu cha uzima, wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Wapo yeyote kati yao ana changamoto za maisha, kwa sababu ya kupiga hatua kuja kwako, umpatie moyo wa kukabiliana nayo katika jina la Yesu Kristo. Na kama ni mapenzi yako kamuondolee, ili kwamba ukaweze kutukuzwa Mungu wetu. Asante kwa sababu hata tunapotoka utatupatia wema wa usafiri. Utaturegesha kesho kwa sababu ya somo la mwisho katika viwanja hivi usiku, kwani ndivyo tuombavyo kwa imani kwa Yesu, na kila mmoja ashangilie amina. Amen. Amina. Mungu awabariki, Mungu awatunze, muwe na usiku mwema. Kama kuna mtu hajaandikishwa jina, tafadhali hakikisha umeandikishwa.